Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna moja ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mtandao wa kijamii, watu wanamuattack sana Harmonize kuhusiana na swala la kuweka wazi kuwa kuna baadhi ya wasanii kwenye lebo yake anasema wata nini? Watastaafu, kitu kama hicho, kwamba kuna baadhi ya wasanii watapumzika kufanya kazi na Harmonize. Watu wakaja hewani. Kwa nini wasanii tokea Konde Gang ilivyoanza haina miaka mingi? Inakuwaje wasanii ndani ya miaka mitatu minne wameanza kupata na nafasi ya kutaka kuhitimu? Ni kwa sababu gani wanahitimu mapema? Ni nini ambacho kinapelekea? Au kashindwa kuwalea kutokana na pesa zote anazimaliza kwa dada yetu Kajala? Au kuna hiki na hiki na hiki na hiki? Mtazamo wako kutokana na hili ambalo linaendelea sasa hivi, Harmonize kuwahitimisha wasanii wake kupumzika kufanya mziki chini ya Konde Gang, una mtazamo gani?
Mimi mtazamo wangu ungemfuata ule meneja wa Harmonize yule, yeye ndo angekuwa na majibu mazuri, kwa sababu mimi huko sipo huko. Sipo nao. Au ungepata nafasi ya kumfuata Kajala ukamuuliza Kajala, eti mama, inakuwaje hawa watu ndani ya miaka hii nasikia wanahitimu, au ndo kwa sababu umekuja kuzimaliza hela? Nadhani ndo ungekuwa na swali. Yaani naona kama swali hili swala kwangu, maswali mengine ni ya kwao haya.
Mtazamo tu.
Kimtazamo sasa mimi kimtazamo sijui huko kwa umeshindwa na nini huko, kwa sababu mtazamo wa mtu unaenda kulingana na history inavyokuja. Yaani sasa wewe ujiulize kwa nini anawaacha na kwa nini aliwachukua. Sasa nyinyi huku mnavyoweka maswali yenu kwamba majibu yenu mnaweka kwamba sijui labda Kajala kaenda kumaliza hela mara sijui.
Waje hao sasa kwenye mitandao.
Sasa waja huwezi kuwaacha kuambia wasizungumze, au waja waache wazungumze, ndio ili Konde Gang sijui Konde Gang iende.
Konde Gang, yes.
Umeelewa? Lakini masuala kwamba sijui Kajala kaenda kumaliza hela sijui, unaamini kabisa kama mimi katika maisha yangu anitangia Amo kaanza kuimba yani mpaka hapa tulipofikia, anaishia tu kuniona hivi kwenye mitandao ya kijamii. Hajawahi kukata na mimi hivi man to man hivi hivi kabisa hivi, hajawahi. Huyo Kajala nikwambia kwamba hajawahi tukakaa hivi, tuna zaidi ya miaka karibu 10 inaenda, of course 10 11 sasa hivi. Unajua kama mimi ndo msanii pekee ambaye sionekani onekani ovyo huko maeneo yao.
Okay.
Umeelewa? Yaani huwezi kuniona mimi Mbezi, sijui Masaki, sijui wapi, sijui wapi. Ukute sisi tuna Bongo Movie wenzangu sasa, au Bongo Comedy ambao mimi naambiwa na support. Lakini pia ni ngumu mimi kunikuta nao, niko nao sehemu fulani, labda niko na Mkojani sehemu fulani au niko na Tini sehemu fulani, unajua zile. Cause mimi nina vitu vingi sana ninavyovifanya, lakini nawatetea watu wengi sana kwenye mawasiliano, tunawasiliana sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine nasema ukiniuliza hata ofisi ya Konde Boy iko wapi sijui. Umeelewa? Ya, sijui. Kwa hiyo kama yeye tangia kawasaini mpaka kaamua bwana sasa hivi mnaenda kuhitimu huko mkajitafutie, huenda pale katengeneza kama ni chuo tu, wajifunze mziki, wajifunze namna gani ya kurekod, wajifunze namna gani ya kutunga mashairi, labda baada ya hapo nendeni nanyi mkajitafutie. Kwani lazima kuwepo Konde Boy mpaka unapotoka kwamba ufanye ngoma na Harmonize? Hamna, unaweza kusema bwana mimi ni mwanamuziki, nimetoka Konde Boy, Konde Gang, nimejifunza kitu fulani na kitu fulani, sasa hivi najiendesha mwenyewe, lakini chuo nimekipata, masomo, elimu nimepata kupitia Konde Gang.
Konde Gang.
Inawezekana kwenye kuhitimu kwao ni huko bwana, wadogo zangu tayari hapo mko vizuri, sasa nendeni. Mmeshindwa huko niambieni, mimi nitawasupport kadha kadha kadha. Labda kama anataka kufanya nafasi ya kuchukua wengine awakalishe pale, awafundishe then wahitimu.
Okay.
Yake mtu ana future yake. Kuna mwingine labda kaenda pale kujiunga, sio afanye ngoma na Amo. Au afanye ngoma afu isimamiwe na Amo. Mwingine tukapita pale tukapata connection mbili tatu, tukajifunza vitu viwili vitatu, basi aendelee na maisha yake, ndiko hivyo. Yeah.
Kwa tuwaache wanaoendelea kuongea waongee, ila kinachomata ni kwamba pale hatuwezi jua ni kipi ambacho Harmonize alikuwa anakiweka kwa watoto wake au wanafunzi wake.
Huwezi jua pale ni chuo, sababu si wanafunzi wake bwana. Sasa washahitimu, waende sasa. Ina maana hadi leo sisi wengine tungemng'ang'ania Chuzi tu. Mbona Chuzi alitutoa sisi wote, baadaye akachukua wasanii wengine akawa yuko nao. Si umeelewa? Hivyo isha Jumba la Dhahabu na nini na tamthilia Jasmine akatuacha akachukua wengine. Si umeelewa? Wale wengine nao akaenda nao akawaacha akachukua wengine. Sasa hivi yuko na wengine. Si umeelewa? Na wenyewe wanajulikanika huko kwao kimpango wao. Lakini ma legend ambao tulianzia pale kama chuo ni sisi.
Okay.
Sijui umeelewa? Ukiuliza sanaa, Kaole Sanaa Group lipo Sanaa Group.
Umeona? Je, ndio unataka ujue ukienda pale ndo utamkuta Ray, utamkuta sijui JB, utakuta hapana. Uwezi ukawakuta kwa sababu wale tayari washahitimu, waendelee huko kuikuza industry. Yes sir.
Bwana, inawezekana ikawa kweli bwana, hichi ambacho bro wangu hapa amekizungumza. Inawezekana Harmonize amewachukua wanafunzi kwa ajili ya kuwapeleka pale kama chuo kusoma, kujifunza, ili watakapojua waende wakafanya mambo mengine, ukizingatia neno kuhitimu linatumika sana kwa wale ambao walienda shule wapi wapi, wanahitimu, yani sio kumaliza, wanahitimu and then wanajiendeleza wenyewe huko mbele, kwamba we kama unaenda kufanya kazi hii sawa, wewe ukienda kufanya kazi hii sawa. Inawezekana ile ambalo kaliongelea Niva lina ukweli ndani yake somehow. Kwa jinsi tunavyomjua Kajala, na wewe unamfahamu Kajala kwa muda mrefu, naweza nikasema ni mtu ambaye anafanya kazi na kujitoa sana. Nafasi ambayo yuko nayo Konde Gang, unahisi anaweza kawa ni chanzo cha watoto kuondoka pale labda?
Nimekwambia kamuulize mwenyewe yupo. Au nikupe namba yake hapo umpigie.
Tampigia.
Labda umpigie maana yeye mwenyewe ndo yupo. Sasa mimi sihusiki huko. Yupo, yani wewe mfuate tu. Wewe bwana Niva kanituma nikufuate. Nilimuuliza swali Niva hili hili hili, kaniambia wewe mwenyewe upo, kwa uje unijibu wewe mwenyewe. Si umeelewa? Yupo kwa uchapaji kazi wake, si kafanya fanya vipi vipi, kafanya fanya vipi vipi, yupo mfuate. Yaani sasa uko unaweza kumuuliza mtu swali na mhusu na Niva huko, atakwambia bwana Niva mwenyewe yupo, wewe mfuate. Kwa Kajala yupo, wewe mfuate. Mbona mnamuogopa nyinyi yule dada? Unaogopa wale mwipsi au nini?
Bana shepu.
Sasa ile shepu linakutisha nini? Kwani shepu linakupiga lile? Alichokuwa nacho Kajala ni kitu gani Kajala anacho?
Anatembea na mabodyguard Kajala.
Mbali na kutembea na mabodyguard, watu mabodyguard hata pia unaweza ukatembea na mabodyguard. Katika mwili wa Kajala ambacho nini wewe una katika mwili ule wa Kajala?
Shepu ile shepu.
Haya, ukitoa shepu.
Sina uzuri na weupe alokuwa nao Kajala.
Ukitoa uzuri na weupe. Yaani kuna vitu mnashabiana tu vipo.
Automatic.
Yaani hivyo havikwepeki.
Havikwepeki.
Labda uwe ndo Kaseja hayupo.
Okay.
Kama Kaseja hayupo kwa utakuwa tofauti na Kajala. Ila kama Kaseja yupo, utakuwa sawa na Kajala.
Sawa sawa. Unajua tofauti yake.
Au Kaseja hayupo.
Sijamjua sasa Kaseja yupi, huyu anacheza mpira au
Wewe uelewe. Ndo huyo huyo Kaseja, au tuseme kipa katoka. Kama kwako kipa katoka sawa.
hapo kipa bwana, hapo kwenye kipa katoka hapo.
Yupo. Kwa kipa yupo.
Ametoka, amesafiri kidogo, ameenda Ulaya.
Kama kipa hapo umemtoa kijijini kwenu, sawa, uko tofauti na nani na Kajala. Ila kama golikipa yupo, safi. Na kama vipi nijilizishe nikakukague.
Tukimaliza utanikagua ili ujue kama kweli nimemtoa, nimemsafirisha kidogo, anafanya michakato mingine.
Umekosa starehe sana. Haya tuendelee. Kipa katoka wewe.
Hapana, nimefly na
Hapa ndo tumechagua kama ndo ngome, na maana tukitaka kuwa na vikao sehemu ambayo rahisi mtu kufika na kukutana na wenzio kwa ajili ya kudiscuss mambo mawili matatu, ina maana hapa sisi tumetengeneza ndo kuwa hapa na kuwa kama ngome. Yeah.
sawa. Umezungumzia vingi na kuna wasanii wengi ambao uliwatoa kwa kupitia Bongo Movie. Je, supporting ya Niva Super Mario kwenye Bongo Comedy, kuna wasanii nao pia amewashika mkono kuwaleta mpaka kufika sehemu fulani labda?
Yeah, wapo. Wapo.
Okay, na zile shout out kwamba mimi bwana mpaka nifike hapa au nimefika hapa sababu ni Niva, zipo tofauti na kwenye Bongo Movie ulivyokuwa umefanya,
Zipo. Kwenye Bongo Movie pia shout zipo mpaka siku ya kifa Niva ndo utaziona shout out za kwenye Bongo Movie. Yeah, yani kwa sasa hivi yani ukikutana na mtu tu ndo utasikia bwana mimi bwana fulani ndo kanini nini, kwa sababu hamjapata nafasi ya kwenda kuwahoji.
lakini hawazionyeshi sasa hivi.
Pia inawezekana unaweza kumlaumu mtu kumbe hujapata nafasi ya kwenda kumhoji, na je unapoenda kumhoji atakuwa yuko tayari kusema. Maana kama mimi nitakuwa mnafiki nikisema eti mimi nimekuwa star bila kupitia kwa Chuzi, itakuwa ni uongo, kwa sababu tayari dunia nzima inajua kwamba kuanzia Niva, Kitale, Baga, sijui nani nani nani, hao wote wametolewa kupitia Chuzi. Umeona? Baada ya pale ndo kampuni za Steps zikatuona sisi wengine na kuwabeba hao wengine ambao sasa hivi na wenyewe wanatakiwa wabebe wengine, sababu unabebwa afu unafika sehemu fulani afu nawe pia ubebi mwingine, na inakuletea picha mbaya mno. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye mapambano ya kuhakikisha msanii anafika pale juu anapotaka, ni lazima wewe kwanza umuandae yule ambaye unataka afike pale unapopataka. Na yule akishakuwa kafika pale ambapo wewe upo unapataka, sasa sio lazima sasa umkumbushe kwamba mimi ndo.